Wa Zanzibar kwa nao kama kawaida, tulivyoanza ndiko tunakuelekea, na ukiona namna gani fanya wewe kama wewe, kwa sababu unajua mbinu zote. Unajua jeshi anapoanza ni tofauti na anayekuja, kwa maana mkongwe mkongwe, fanya kwa wale ambao unahisi ndio sahihi, shirikiana nao. Lakini mimi nahisi hata kama kuna watu wanatoka toka wanatakiwa waje, si ni kama mtu anaongoza nchi bwana. Ukiwa rais mwenzako alistaafu, wewe unataka kupata ushauri busara kwa yule ambaye alikuwa kabla yako. Mimi nafikiri issue ni hiyo. Na mziki wa Zanzibar ili uende mbele, watu wawe kitu kimoja kama tulivyoanza sisi.
Sure.
Sisi tulikuwa tunapata mashavu ya kualikwa kwenye show mbalimbali, tumepiga show nje ya Zanzibar, tumepata pesa pia hapa hapa na pesa ilikuwa juu. Lakini leo sasa hivi wasanii wamekuwa wengi kuliko hata show bwana. Yaani hakuna matamasha, watu hawaandai wala hawaalikwi. Hatujaona album, sisi tulifanya album collection tukauza, tukapata fedha pia. Nje hayo kulikuwa na vitu vingi, kulikuwa na mapromota, kulikuwa na watu wanasimamia. Sasa hivi watu wanasimamia, unaweza kauliza wasanii kama ni wawili watatu ambao wanasimamiwa.
Wengi sana.
Na si ajabu unakuta sasa hivi mameneja wengi nao wametulia kiaina.
Sure.
Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba hizi beef na nini na nini isiwe beef za kweli, isiwe beef kwa ajili ya kujenga. Yaani watu wanaweza kuweka beef ili wajenge waende juu kimziki kama zamani.
The way kama tulivyokuwa East Connection kwenye kipindi ya Squad.
Mada Squad ilikuwa sio bifu la hivyo kwamba unakuta kina Alhaji Goya, sio mambo Jumbe la Villa na nani, sio mabifu ya hivyo akina YB, ilikuwa ni bifu za kufanya mziki uende mbele na watu walikuwa wanaitika. Lakini leo mtu akiwa na beef basi anakuwa na beef kweli, anamchukia mtu, si ajabu kamfanyia mpaka uchawi akamwangia au akamroga. Sasa hii sio. Watu watengeneze bifu kwa ajili ya kwenda mbele, sio bifu za kuwekeana bifu na mtu na mtu nini mpaka akadisiana, muziki hauwezi kwenda mbele. Wako wengi, si unajua wengine maproducer, wewe angalia walioimba zamani wote wote wana kazi zao.
Kweli.
Umeelewa? Lakini tumeimba nyimbo juu ya nchi, tumeimba nyimbo kwa ajili ya mambo mbalimbali, mapenzi.
Kweli kweli. Mm.
Sasa hivi wengi unakuta maproducer akina Buju, akina Gegeto, wako wengi, yani walioimba kitambo. Wewe mwenyewe kazi ulioipata imepitia kwenye muziki kweli.
Kwenye mziki
Kwa sasa jiulize, hao ambao wapo wanajitengenezea mazingira gani kwenda mbele, kwamba muziki utawafikisha daraja gani, kwamba nje ya muziki wanaweza kufanya kitu kingine kwa sababu ya muziki, au wao watabaki na muziki wao mpaka wanakuja wanapotea. Wako wengi tu ambao sasa kina C9 tumeanza nao wanafanya hip hop, leo maproducer wakubwa wako akina Babu, Mzee Yusuf ameacha muziki, tumeanza naye hivyo, wengine wameshatangulia kina Sabri Becha. Tumefanya kazi na watu wengi ambao walikwenda na baadaye mwelekeo ukaonekana baada ya muziki.
Sure.
Wewe leo umepata kazi yako leo ya kinchi, lakini muziki ndio uliokutoa.
Kweli.
Tumefanya kazi ngapi za kinchi nje hapo kazi zako binafsi? Si wengine tumepita huko huko, utangazaji umekuja kwa sababu ya muziki pia.
Sasa mziki.
Kwa hiyo ukiangalia profile ya zamani, watu walikuwa na akili zao, wanajua tunakwenda wapi.
Kweli.
Sio kwamba wa sasa hawana akili, akili wanazo, lakini kama wataweka bifu zao za kijinga hizi, bifu za maana ya bifu, hawezi kufika.
Mm. Mm.
Zamani kulikuwa na bifu, sio kwa maana ya bifu ya kweli, bifu watu wapige. Show moja watu wanaingiza milioni 2 kwa sababu ya bifu. Na bifu yenyewe kutengeneza Mada Squad, East Production, sio nani, nani YB, sio Alhaji Goya na watu wanaingia kina Chuda Boys na watu wanajaa.
Na Chuda Boy.
Piga show Kiwengo, piga show wapi?
Akina Mzee Msuku akaja akatuona hapo.
Asikwambie mtu bwana. Zile bifu ndio zilikuwa zinajenga watu wanapata kula.
Zile kweli.
Sasa bifu za leo unanunia mtu kama mtoto wa kike na mtoto wa kike anuni bwana. My God.
Bwana asante sana.
Bwana.
Bwana mimi nilikuwa naye The Legend anaitwa Rama B, ni mtu ambaye mimi nilipita kwenye mgongo wake mwaka 1998. Jamaa ndo aligundua kipaji changu, akanichukua akanipeleka kwa Buju, tukawa mimi na yeye pamoja na kuna mtu anaitwa Cool B, Buju pamoja na kuna jamaa anaitwa Ibra ambaye kwa sasa anakata nywele saluni maeneo ya Magomeni pale. Kwa unakuta kwamba legends nyingi sana akina Chuda Boy, akina East Connection na wengine wote. Wakati tulikuwa tuko pamoja, tunapendana. Bifu zilikuwa za kweli, lakini zilikuwa bifu za kutengeneza hela, sio bifu za kijinga kama bifu za sasa hivi kama alivyosema legend hapa, au sio? Kwa Rama B ni mtu ambaye mimi namheshimu sana. Mimi Rama B nampenda sana kwa sababu Rama B amenitoa mbali sana. Hivyo kwa haya machache ambayo mimi nimeyazungumza pamoja na legend, nikutakia kila laheri. Usisahau kusubscribe channel yangu. Naitwa Antivirus, wengine naita IT the Legend. Hala, asante sana.